Mchicha bangi, mchicha bangi, mchicha bangi, mchicha bangi. Elewa neno mchicha bangi, mchicha bangi, mchicha bangi, mchicha bangi. Akili 200 wezi nielewa. Elewa neno mchicha bangi, mchicha bangi, mchicha bangi, mchicha bangi. Akili 200 wezi nielewa. Wauni hapo ndo tunaelewa. Haya wale wa mchicha bangi, mchicha bangi, mchicha bangi, mchicha bangi. Wa leo leo nimeutoa bondeni sasa hivi. Haya wale wa mchicha bangi, mchicha bangi, mchicha bangi, mchicha bangi. Haya wale wa mchicha bangi, mchicha bangi, mchicha bangi, mchicha bangi. Wa leo leo nimeutoa bondeni sasa hivi. Haya wale wa mchicha bangi, mchicha bangi, mchicha bangi, mchicha bangi. Bila di mbili hapo wezi nielewa.
Maisha yetu ya kila siku, kwa kila njia twapambana ndiyo siku.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
unajua wewe ni mwanamke ambaye unapambana sana, na mimi najivunia hilo kwa sababu wakati unaniambia kwamba ujiunge kwenye vikundi vyenu huko, niliona ni kitu kibaya sana, niliona ni kitu ambacho labda utaenda kupotea huko, lakini kufikia leo hii mmevunja kikundi chenu, umekuja na 500,000 mke wangu. Ese, nimefurahi sana, nimependa sana. Yaani natamani wanawake wengine huko mtaani wangeiga mfano wako mwanamke wangu. Yaani wewe ni mwanamke mzuri sana, unapambana sana.
Nashukuru kusikia hivyo mume wangu, na nimefurahi sana. Ni kweli mwanzoni ulinifikiria vibaya, na ndio maana nilizidi kupambana na kung'ang'ana. Nashukuru Mungu uliweza kunielewa. Nadhani leo matunda yako umeyaona. Kwa hiyo mume wangu, tuzidi kumuomba Mungu ili aweze kutusaidia zaidi ya hapa.
Unajua mke wangu, hapo ndani hapo hela tulionayo 500,000, ikizidi sana 700,000, kwa sababu tumegawana 500,000 afu tulikuwa tunaweka vya akiba akiba kama 700,000. Sasa wewe unafikiria tunaweza tukafanya nini kwa mwaka ambao tunakwenda kuanza hivi karibuni? Kwa sababu huu mwaka tayari tumekwisha kuchelewa, mwaka ndio unaisha hivyo. Sasa kwa target ya mwaka kesho, labda hapo mke wangu, wewe unashauri tufanyeje kuhusiana na hiyo pesa ambao kidogo imepatikana?
Mimi nilikuwa nahitaji tufungue biashara ya nafaka, maana nafaka ni biashara nzuri sana ambayo mtu ukiifanya kwa weledi na akili inaweza kutufikisha mbali.
Sio wazo baya, isipokuwa biashara ya nafaka ni biashara nzuri, lakini pia ni biashara mbaya kwa sababu tuchukulie mfano mwaka huu watu wengi sana wamejikita kwenye kununua mazao, akiwemo pia rafiki yangu Baraka kanunua tani 10 za udaga, lakini kakosa soko. Sasa hivi yuko analia kama mtoto.
Ni kweli mume wangu, unalolisema liko sahihi, lakini ni kwa nini tusitafute muda au kila mtu akafikiria ni nini tufanye?
Nimepata wazo.
Wazo gani mume wangu?
Yupo rafiki yangu mmoja hivi, ni mtu ambaye naheshimiana naye sana, rafiki yangu mzuri sana. Ngoja nikampe hili wazo, na hisi atalipa ushauri utakao kuwa mzuri zaidi.
Ngoja na mimi nikaemee ili nije nikuandalie chakula kizuri ukipendacho.
Uwai.
Nitawahi bwana.
Uwai. Sawa.
Haya.
Asante.
Fike salama.
Dogo, nishakwambia, nishakuzoea sio unanifuata kwenye vijiwe kama hivi hapa hivi. Mbona unielewi? Eh? Wewe unakuja kufanya nini sasa hapa? Maana najua haya mambo wewe huyawezi, alafu nashangaa unakuwa unanifuata kijiweni ili wewe. Eh?
Brother, kwani wewe unanionaje? Unaniona kwamba mimi siwezi nikapiga hivi vitu au?
Kwa wewe mwenyewe mwamba sio?
Mimi naweza.
Kula chuma hiyo. Kula chuma babu, unakuwa kwa nini? Anza kuleta mapigo ya kimama, nipe chuma yangu basi hapo.
Washikaji vipi? Vipi Juba, mbona maskani imepoa kishenzi hapa?
Wewe mwenyewe si umekosa muda sana.
Sikilizieni. Si. Wanangu na dili.
Dili gani tena?
Kwanza huyu mshamba katokea wapi?
Oh, unasikia kipepeo, achana naye huyu mshamba.
Sije kana tuchora mwanangu.
Wewe vunga.
Oh sasa. Wa kipanga. Juba. Pale mtakati kuna mzigo wetu mwanangu. Sasa inabidi tukauchukue chap na haraka.
Njia iko salama ni?
Poa. Barabara imenyoka. Kuna tocho WhatsApp.
Tuna muda wa kupoteza hapa. Kama vipi tutambae? Kwa wadogo. Gigi nali hapo.
Watu hawalali usiku wakesha kama popo, vichocholoni siku hizi kabadi watoto.
Oyo. Oyo.
Watu wanakaba mchana hadi usiku, watoto kike wanatembea na visu.
Mwanangu. Tuchape la basi.
Watu wanakaba mchana hadi usiku, watoto kike wanatembea na visu. Haya yapo na yapo kila siku, watu twashindwa hadi kutembea usiku.
Hivi lini hizi kelele zitaisha humu ndani?
Hivi unajua kwamba wewe ndio unaanzisha kelele hizi? Unajua kwamba ndio unaanzisha kelele hizi eh?
Sasa kuna haja mpaka kunishika?
Unajua wewe ndio chanzo cha kelele hizi?
Umeona ndani haitoshi, toke nje.
Ndio. Na lazima nifanye hivyo kwa sababu ni mwanaume mpumbavu.
Basi
Ni mwanaume usiokuwa na akili. Hivi wewe unaondoka asubuhi, unarudi usiku. Maana yake nini? Au siku hizi maelekezo yangu niliyotoa hutaki kuyafuata, si ndio?
hata kama lakini ifikie sehemu niheshimike basi. Kumbuka mimi ni mume humu ndani. Sasa unaweza kufanya hivi unamaanisha nini?
Hivi utaheshimika kwa lipi kwanza?
Lakini mimi ni mwanaume.
Hata kama pamoja na wanaume wako, lakini sio kutoka asubuhi unarudi usiku. Hebu na akili basi. Hebu kuwa kama wanaume wengine basi.
Hivi mimi nikuulize swali kwamba mimi nimekukosea nini wewe? Yaani kitu ambacho mimi nimekosea labda je, ni kukuoa na kukuheshimisha wewe kuwa mke wangu ndio kosa? Eti. Sasa ni maonezi. Unanionea mimi.
Haya sio maonezi. Tambua kwamba mimi nakupenda. Nafanya haya yote haya kwa sababu mimi nakupenda wewe.
Sasa huu ni upendo gani?
Ni upendo tosha huu.
Upi?
Kwa sababu mwanaume haiwezekani uondoke asubuhi, urudi usiku. Alafu mimi huku umeniachaje labda kwa mfano?
Hivi kwa nini usiniheshimu hata kidogo walau? Eti.
Ukijiheshimu nitakuheshimu pia.
Wewe.
Nahisi umenielewa.
Wewe mwanamke. Hakika kama nitapata mwanamke anayejua nini maana ya upendo na kathamini upendo, hakika nitakuacha kwa sababu huthamini upendo.
Na penzi langu limegeuka sasa njia, na palili yangu ine ndo napopitia.
Na kwa mwendo huu hakika utaniua.
Ni maumivu moyoni napitia, nashinda fanye nini, nabaki tu kulia. Naomba dua, naamini Mungu yupo, na mimi ipo siku tavuka kivuko.
Bwana Finu, karibu tupo aisee.
Ndio Henry. Asante sana Henry. Unajua ni vyema zaidi kuona bado tuko hai na Mungu anazidi kutuweka hapa duniani. Ana makusudi na sisi. Kwa hiyo inabidi tumshukuru haswa.
Ni kweli kabisa kabisa. Vipi lakini shemeji mzima?
Yuko salama kabisa.
Hajambo kabisa.
Hajambo na anakusalimia.
Jambo jema sana.
Bwana, mimi nimekuja hapa na shida moja ndugu yangu. Unajua wewe ni mtu ambaye unanishauri mambo mengi sana. Pale ninapokwama huwa nakuja kwako mara kwa mara unanishauri, na leo nimekuja tena nataka unishauri kitu ndugu yangu. Unajua huu mwaka tumeumaliza, lakini nimejitafakari, nimeona huu mwaka sina la maana ambalo nimelifanya au nimelitimiza. Lakini labda naweza nikasema kwamba kwa upande mmoja tu kidogo nimejaribu kufanyaje kwenda na malengo yangu ambayo nilikuwa nimeweka, kwa sababu nilikuwa nimeweka malengo niwe naweka vihela hela kidogo, ili ikifika angalau hata mwaka kesho niwe na balance ya kufungua hata chochote kile. Kwa nashukuru Mungu mpaka dakika hii imeenda vizuri. Kwa hiyo sasa mawazo ambayo nilikuwepo nayo ni kwamba je, ifikapo mwaka kesho ni nini nikifanya ambacho kitaweza kunipa faida ndugu yangu? Maana nimejadili na mke wangu hatujapata majibu yaliyo sahihi, nikaona nifuate wewe uweze kunifanyaje, kunishauri.
Mimi kwa upande wangu nimekosa tu mtaji wa kutosha, lakini ningekuwa nina mtaji wa kutosha, kuna biashara ambayo nilikuwa nafikiria kuifanya. Moja kabisa, nikipata pesa ya kutosha, nianzishe biashara ya kuku.
Kuku.
Nifuge kuku hawa wa kisasa.
Ndio.
Unajua hawa kuku wa kisasa ni kuku fulani ambao yani mtaji wake sio mkubwa sana kivile, lakini wao pia yani wanahitaji matunzo kidogo tu. Ukishafanikiwa kwenye matunzo, maana yake unaweza ukajipatia faida ya kutosha kwa muda mfupi sana. Mfano kuku wale wa kisasa Unakuta kwenye kitrei kimoja kuna kuku 100 ambavyo unanunua 250,000. Sasa ukiwa na mtaji wa chini sana, hata viwili basi, unaona? Alafu vile vifaranga ukavitunza vizuri, maana vile vinakuwa kwa haraka sana. Zile tray mbili ukija kuziuza sasa, sawa, kila kuku ukamuuza shilingi 10,000 kwa bei ya kawaida sana. Kwa tray mbili kuku 200 unakuwa na shilingi ngapi?
Hiyo ni M2, milioni 2.
Sasa hapo umefanya biashara au haujafanya?
Unajua ndugu yangu, yaani wewe ni mtu ambaye ubongo wako umechangamka sana. Ubongo wako umechangamka mno rafiki yangu. Yaani ingewezekana wewe ukawa ya mawazo, wewe uje uanzishe hata kamfumo au mawazo unayaandika kwenye kitabu basi unauzia hata watu. Unaweza kupata hela ndugu yangu. Maana kwa mawazo kama haya, kwa haraka haraka mimi sikuwahi kufikiria kitu kama hiki. Nimeona tu watu wakifuga kuku lakini nilikuwa sijui faida yake ikoje. Lakini kwa namna ambavyo umenifumbua sasa, mimi ni tajiri.
Unajua
mimi ni tajiri ndugu yangu.
Kweli nikwambie tu kitu kimoja. Sisi maskini huwa tunakuwaga na mawazo ya kufanya biashara, lakini sasa mawazo yetu yanakufa kwa sababu hatuna mitaji.
Hakika. Hakika.
Shemeji.
Hello.
Hello.
Vipi, mbona unalia? Kwema huko?
Mume wangu, sio kwema. Vitu vimeibiwa ndani.
Tumeibiwa?
Maisha yetu, maisha yetu, maisha yetu, maisha yetu.